Morogoro. Tunaendelea na Dira ya Mchana. Wadau mbalimbali wameendelea kuunga mkono jitihada za serikali za kuhakikisha kuwa tatizo la uhaba wa madawati katika shule mbalimbali nchini linamalizika kwa kuchangia madawati. Huko mkoani Mwanza, mmoja wa wadau wa elimu mkoani humo, Japhet Ngelela, amekabidhi madawati 110 kwa shule ya msingi Ngereka wilayani Misungwi ili kukabiliana na uhaba wa madawati ambao unaikabili shule hiyo. Mwandishi wetu Amicus Butunga kutoka Mwanza ametusomea ripoti zaidi.
Shule ya msingi Ngereka kata ya Fera wilayani Misungwi mkoani Mwanza hatimaye imeondekana na tatizo la uhaba wa madawati lililokuwa linaikabili baada ya mdau mmoja wa elimu Japhet Ngelela kuipatia shule hiyo madawati 110. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Flora Kushirimwa amesema kuwa msaada huo umeiwezesha shule yake kuwa na madawati ya ziada.
Mahitaji yalikuwa ni 350, upungufu ulikuwa ni 247, lakini kwa sasa hatina upungufu wa madawati. Changamoto tulizonazo, tuna upungufu wa vyumba vya madarasa. Tunahitaji vyumba vya madarasa 11, lakini vilivyopo ni 8.
Lakini nini kimemsukuma mdau wa elimu Japhet Ngereka kutoa madawati hayo yenye thamani ya shilingi milioni 9?
Lakini ukiangalia, mimi nilikaa nikafikiria sana, nikaona ni bora miundo msingi, kwa sababu uniform baada ya muda zinachakaa, lakini madawati kama haya yaliyokabidhiwa siku ya leo ni madawati ambayo yatakaa miaka na miaka. Mtoto aliyoko darasa la kwanza atafika darasa la saba na mdogo wake pia anayefuata naye atayatumia.
Makabidhiano ya madawati hayo yameshuhudiwa na wadau mbalimbali wa elimu wakiwemo wanafunzi wa shule ya msingi Ngereka.
Mimi nilipoanza kusoma katika shule hii nilikuwa nakaa chini.
Ila kuanzia sasa nimekuwa nikikaa katika madawati na sasa hamna wanafunzi ambao wanakaa chini.
Na tunamwomba aendelee na huo huo moyo wa kuendelea kutusapoti katika kutusaidia mambo mbalimbali.
Afisa mtendaji wa kata ya Fera, Dais Kiboko Nyerere, analia na mwamko mdogo wa jamii ya kata hiyo katika kuchangia maendeleo ya elimu.
Kwa mfano kwenye shule waligoma kwenye swala la madawati, lakini baadaye tumeendelea kuwaelimisha na wakakubali, pamoja mfadhili wenyewe wakajitokeza kuendelea kuchanga, na wenyewe walishakabidhi madawati mengine 25 na wanaendelea na utaratibu mwingine wa kuongeza madawati zaidi.
Akipokea madawati hayo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Misungwi Eliudi Mwaitereke amesema kuwa halmashauri hiyo imejipanga kumaliza tatizo la uhaba wa madawati.
Sekondari tuna mapungufu ya madawati 533 mpaka sasa, lakini pia shule za msingi tuna mapungufu ya madawati 1337. Muda aliotoa Mheshimiwa Rais uliisha tarehe 30 Juni, na sisi tunasema katika muda mfupi kwa hayo mapungufu natakiwa tu tumekamilisha. Taarifa rasmi nimemwomba mkuu wa idara ya elimu msingi na mkuu wa idara ya elimu sekondari mpaka Ijumaa ya tarehe 22, mpaka hapo tutakuwa tumebakiza madawati mangapi.
Wanajumuiya wa shule ya msingi Ngereka pia wameondokana na kero ya maji baada ya mdau huyo wa elimu ambaye ni mzaliwa wa kijiji hicho kuchimba kisima kirefu cha maji ambacho kimegharimu shilingi milioni 6. Amicus Butunga, TBC, Misungwi, Mwanza.